Haya huwa yanawatokea wanaume wengi sana. Oh, mara baby sina vocha, nitumie vocha. Oh, mara oh, sasa hivi unajua chumba changu unapokaa kodi imeisha. Oh, unajua sasa hivi baby, kodi ya nyumba pale nadaiwa miezi 6. Oh, unajua mama yangu anaumwa bana, anahitaji nimtumie fedha. Oh, mara sasa hivi kuna rafiki yangu anakuja nyumbani, sina chakula, nataka nikampikie. Oh, unajua godoro langu bana limeisha, mashuka yameisha chafuka yale yameishaisha, sina sabuni, sina nini. Kumbuka we ni mwanamke, unapokuwa ni mzigo mkubwa kwa wanaume jinsi hiyo, utakimbiwa na kila mwanaume. Sasa hivi dunia tunakoelekea, wanaume sasa wanahitaji walelewe na wanawake. Hawataki kujishughulisha kwa jambo lolote. Yaani wamedumaa na wanataka majukumu yote ya kuendesha maisha ya familia yawe ni ya wanawake. Sasa hiyo ni hatari. Basi ufanye nini we mwanamke ambaye una mahitaji mengi kwenye maisha, huna msaada, unamtegemea kwamba mwanamke umekapata ka boyfriend, basi kaendeshe maisha yako, kakupatia chochote unachokihitaji. Tumia mbinu gani ili uweze kumiliki na kumfanya akupe chochote unachokihitaji hata bila kutumia nguvu? Sifa ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kwanza ni kuwa ni mtu mwenye focus, mwenye ndoto, mwenye kupambana. Jishughulishe, tafuta jambo lolote la kufanya. Anza kupambana, anza. Ukianza hivyo, mwanaume yeyote duniani atapenda kile kitu unachokifanya na ataanza kuinvest kwako. Kwa hiyo utakuta unapata kwa njia rahisi tu, umetaka gari unapata, unataka nyumba umepata. Sio tena kuanza kutafuta kodi, bali utashangaa, baby bana, pale kuna nyumba fulani, njoo ukae bana, nimejenga nyumba, nimenunua kiwanja, naanza kukuambia hata miradi yake tu. Kwa hiyo sasa hiyo ni mbinu mojawapo. Alafu ya pili, kuwa na maneno ya heshima. Usipende kufosifosi, kulazimisha, oh unajua mimi nitakufa bana, oh nini. Ukiwa na pressure utaishi kwa pressure, pressure yako itakuangaisha sana, utopata. Tulia, relax, panga mipango, amua maamuzi yako, shughulikia kitu kulingana na uwezo wako ulivyo, na ukishaonekana wa hivyo, hata mwanaume yeyote atapenda aseme, this woman, she is a very focused woman. Kwa hiyo hata nikimchukua nikiinvest kwake, najua hana tamaa tamaa, basi ataweza kuendesha miradi. Unashangaa, nina biashara yangu, njoo uimiliki, njoo uiendeshe, njoo ufanye. Kwa hiyo unakuta umetengeneza connection. Alafu kitu cha tatu ni kuheshima. Jiheshimu wewe, vaa mavazi mazuri. Usianze kuvaa mavazi mabaya, oh nusu uchi mara nini, kwamba unamvutia mwanaume fulani. Ukifanya hivyo atakudhalilisha. Inawezekana atakutumia kwa sababu ana tamaa ya mwili, basi akukimbia kwa sababu atahisi huyu sio wife material, huyu hanifai. Kumbe inawezekana umefanya hivyo unahisi unamtega, kumbe ndo unajitega mwenyewe na hujajiingiza kwenye mkenge, ti, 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 umeshapotea kwenye ramani. Mimi napenda wewe mwanamke, jiheshimu, jithamini, jikubali, kuwa na focus, kuwa na ndoto. Ukiwa ni mwanamke wa hivyo, kila mwanaume ataandamana usiku na mchana, watatafutana, wataongea, mwanamke fulani bana, mimi nimempenda. Kwa hiyo utapendwa kila mtu, na hakika utawapata watu sahihi, na watu watainvest fedha, watakupa vitu sahihi, utapata watu sahihi na utafanikiwa sana. Naamini leo utafanya jambo kwenye maisha yako. Asante sana kwa kuangalia. This is Johaness John. Na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, share kwa watu wapate kitu, like, comment. Na kushukuru sana kwa kuwa umefanya hivyo, na Mungu akubariki sana. Asante sana.